Asante sana kwa kuendelea kuichagua Dar Town TV straight neni kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ujue unafeli sana mpenzi mtazamaji. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Ebane, kama unaweza ukasema vita ya miamba wawili kati ya mchezaji wa Simba Jean Baleke na Fiston Kalala Mayele wa klabu ya Yanga imezidi kukua, na hii ni baada ya Jean Baleke kupiga hat-trick yake ya pili. Aliwaadhibu Mtibwa kwa hat-trick, baadaye akawafunga Ihefu hat-trick na kuzua gumzo kubwa sana. Sasa vita ya maneno imeanza kwa mchambuzi wa soka nchini Congo DRC. Huyu si mwingine ni mchambuzi mwenye heshima sana, anafahamika kwa jina la Christopher Siwezi. Christopher Siwezi ni miongoni mwa wachambuzi wa mpira wa miguu Congo DRC mwenye heshima sana. Hivi alimzungumzia Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele. Iko wazi Jean Baleke yeye alitokea kwenye klabu ya TP Mazembe Englebert yenye maskani yake Lubumbashi. Yani ukiwa hapa Tanzania mfano wa Lubumbashi ni kama wa mkoa wa Mwanza na Kinshasa ni kama Dar es Salaam yao. Sasa Fiston Kalala Mayele yeye alitokea kwenye klabu ya AC Vita Kinshasa. Hii si dabi bali ni mechi kubwa sana pindi timu hizi zinapokuwa zinakutana kule Kongo. Yaani ukisikia kuna gemu ya TP Mazembe na AC Vita si dabi, kwa maana dabi ni mechi ya timu zenye upinzani zinazotoka kwenye mji mmoja. Hizi ni timu zinazotoka kwenye miji miwili tofauti, lakini pindi zinapokutana zinakuwa ni dabi. Hii dabi yao inakuja kwa sababu ya timu hizi zimefanya uwekezaji mkubwa kuliko timu yoyote ile kwenye ligi kuu ya Congo DRC. So Fiston Kalala Mayele yeye alikuwa ni mchezaji wa kwanza kutoa Tanzania na huu ni msimu wake wa pili, huku Jean Baleke akija kwenye nusu msimu huu kuitumikia klabu ya Simba Sport Club, huku akikuta Fiston Kalala Mayele akiwa na ufalme mkubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa mchambuzi Christopher Siwezi anasema ya kwamba kipindi Baleke na Mayele wote wanachezea ligi kuu ya Congo DRC, Jean Baleke alikuwa akionekanika ndo striker mwenye hatari zaidi, kwani msimu wa 2018-19 Jean Baleke alichukua kama mfungaji bora wa ligi kuu ya Congo DRC. The same pia katika msimu wa 2019 2020, msimu ambao ulikuwa ni wa mwisho kwa Fiston Kalala Mayele kuichezea ligi kuu ya Congo, huku akisema wazi mchambuzi Christopher kuwa Mayele anamfahamu vizuri nguvu ya Baleke, hivyo akawaambia kama Baleke atapata uzoefu wa kukaa at least nusu msimu mzima, hivyo mashabiki wa Simba watarajie makubwa sana. Hivyo pia watu wengi wanafahamu Jean Baleke bado hajajifunza kuongea Kiswahili, so ni mara nyingi sana anatumia Kifaransa na Saido Ntibazonkiza ndo amekuwa mchambuzi wake ama mtafsiri wake wa lugha. Baleke amesema ni suala la muda tu, na mechi atakayoanza nayo ili watu waweze kumtambua itakuwa ni mechi ya Simba na Yanga siku ya Jumapili. Iko wazi tarehe 16 ya mwezi huu, yani siku ya Jumapili, kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi, yani Simba na Yanga, huku safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele kwa upande wa Yanga, na Simba pia safu yao ya ushambuliaji sasa hivi wanasema itaongozwa na Jean Baleke. So ni wakati wa kusubiri, huku Baleke mwenyewe akijinasibu siku hiyo watatambua mchele na pumba ni ipi. So ni swala la kusubiri katika vita hii ya wakongomani kati ya Jean Baleke na Fiston Kalala Mayele. Mayele kuendeleza ubabe wake ama Jean Baleke anataka kulichukua jina alilotoka nalo alikotoka huko Congo DRC. So ni swala la muda tu, mpenzi mtazamaji, na wewe pia unaweza uka comment hapo chini, unaonaje quality ya Fiston Kalala Mayele pamoja na Jean Baleke, au sio bana? Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unagusa neno lililoandikwa subscribe ili kuendelea kukaa karibu sana na familia habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, kwa niaba ya washikaji zangu wote niseme asante sana kwa kuichagua Dar Town TV. Bye bye.